Kwa hiyo mahitaji yako yanahitaji kama shilingi ngapi?
Kama
Kwa una enjoy na mtoto mzuri au sio?
baba.
Hivi miaka 30 unaijua?
Naenda nyumbani.
Sasa kinachofuata ni wapi?
Jela.
Ehe, ndio hicho hicho, na ukienda kule hutoki. Unashambuliwa na mahakimu, unapigwa miaka ya kutosha.
Hela.
Ha?
Mpe hela. Penda hela.
Penda hela.
Hapo ndo tutaelewana hapo, ulijuaje? Bila kujiongeza mbwa wewe ungeisha. Sasa cha muhimu zingatia, usimpe mimba, sawa? Tumia kinga mbwa wewe. Na uende slow slow, mtoto wangu mimi. Mbona? Unajua hapa mlipokaa hapa hapana usalama, sio pazuri. Mama yake ni mtata, anaweza kapita hapa anaenda sokoni akawafumania pale kawa timbwili. Sasa nilichoona mimi hapa, ninataka niwe kama mlinzi. Yaani najiongezea ajira. Haiwezekani nipate 10,000 moja, ongeza 10,000 niwasimamie hapa. Yeah, hapo ndo patamu. Mbwa wewe unaonekana unafaa. Unaonaje mwe mnaendelea kila siku hivi hivi?
Haya.
Itakuwa ni vizuri sana. Sijui nijiongezee cheo kingine hapa. Au niwalinde mpaka kesho. Yeah. Ndio sasa hivi. Oya.
Ha?
Bado huko?
Bado.
Muda unaenda bwana, nyoa puzi nini?
Sasa imenishangaza kwa kweli. Tabia gani hizi?
Tena ndo ushukuru umepata mwanamke ambaye ana baba kama yule.
Mna huyu ana tamaa tamaa sana na hela. Inawezekana wewe ukimpa hela unaweza hata ukameng'enyua seti.
We mpuzi na kusikia mbwa, nani atameng'enyuliwa? Mke wangu subiri.
Watoto.
Mke wangu mwenyewe. Wapi? Wapi? Uko piti, uko upiti wapi? Ushakuona watu wanacheza segere. Mume wako unajua kucheza segere. Ona hilo. Segere we, mzazi wa mwana naomba ulimwage segere. Ala! Unaenda wapi mke wangu? Usiende kokote. Mama watoto. Mimi mume wako waga na sheki pia. Michael Jackson. Nimekuwa ajabu. Mbwa mimi nimejishtukia. Unaenda wapi?
Natoka sokoni naenda nyumbani.
Tupite huko. Pite huku, huku unapita wapi? Mwishoni ukutana na vibaka, kuna nili mke wangu. Hem, tuende.
Mume wangu, hii ndio shortcut ya kwenda nyumbani. Sasa huko tunazunguka mbali huko.
Kuna maporomoko siku hizi, usipite kwenye pabaya, tupite huku nisije.
Kuna nini mpaka unaniambia mbona sikuelewi kwanza?
Kuanzia lini umeanza kunibishia? Hebu acha upuuzi, twende hivi. Tupite hivi, una kihelehele.
Haya wewe, cha kubimbi. Unajiangalia nini? Si ushavaa. Mtoto na kilanga wewe. Na kuomba sasa hivi unatoka unaenda shule. Nikukute maana stori zako siku hizi nazisikia sikia. Unaenda majumba mabovu kama te. Utakuja kubakwa wewe mtoto wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Nenda shule.
Ngoja bwana. Kuna nini kwani?
Yaani bora ulivyokuja baba lako. Mwanao kila siku nasikia stori zake. Haendi shule na muda wa shule anaenda kwenye majumba mabovu. Anafuata nini mtoto wa kike?
Yaani hizi tabia mwenyewe nimesikia. Ni kweli huyu mpuuzi ana tabia za ajabu ajabu. Lavu hivi kwa nini unakuwa na tabia za ovyo hizo eh? Unashindwa kufanya mambo ya muhimu ukatuheshimisha sisi wazazi wako eh? Unaenda kufanya mambo ya ovyo huko mtaani. Tunaonekana sisi wazazi hatuna akili. Japokuwa ni kweli mke wangu, sisi ni wapuuzi. Ila ungejitahidi sasa tuonekane tuna heshima, heshima. Eh? Unafanyaje mambo ya kipumbavu?
Nenda shule.
Nitakufuatilia nyuma nyuma. Mtoto huyo anaanza kuwa na tabia kama za kwako.
Angalia mimi ninavyojizalilisha. Nazalilika ujue kwa sababu yako. Yote kwa sababu nakupenda Loveness. Nionee huruma basi hata kidogo tu. Kidogo tu Loveness. Mimi haki ya Mungu sina nia mbaya kwako. Nitakuacha unasoma mpaka ukimaliza. Na nakuahidi ukishamaliza shule Loveness, mimi hapa haki ya Mungu Loveness. Haki ya Mungu ninakuoa Loveness. Loveness, mimi nakuoa. Loveness, mimi nakupenda kweli. Nakuhitaji kweli Loveness. Naona basi hata huruma kidogo tu Loveness. Nakupenda.
We, imekuwaje? Mbona huyu bosi analia? Bosi tajiri Fally Ipupa Koffi Olomide Amechukua, ameweka. Wa, bosi imekuwaje?
Wewe faza vipi bwana?
Babangu.
Shikamoo baba.
Unaniamkia ya nini? Mimi ni mpuzi tu, sina hata mkokoteni, sieleweki. Shikamoo mwenyewe. Itikia mbwa wewe, shikamoo. Inuka bosi. Simama. Mtoto takucheki kibao. Allah! Allah! Kiatu kinasafishika. Hivi viatu vya bosi.
Allah!
Ulikuwa unalia?
Amna.
Cheka, cheka. Tajiri ya basi. Mbwa wewe. Mbavu zako uko shwari.
Niko shwari.
Wewe acha upuuzi wewe. Ukiwa na matajiri hebu jaribu kunyenyekea. Upo lazima kukaa na wale wapuuzi vichochoroni wavuta bangi, akili zimechanganyikiwa. Kanikuta pale anambia shikamoo faza, oya vipi sasa yule si ni mpuuzi yule. Kaa na hao matajiri.
Nimpe hela faza. Faza. Hii hapa hii.
Safi sana.
Itakusaidia kuna.
Ni nyingi inatosha ndugu yangu.
Ati ngoja nikupe na nyingine hii hapa.
Ah, tajiri. Shikamoo. Ni mwehu una hela? Mpuuzi wewe. Safi sana. Sasa huyu mbwa mimi nakukabidhi. Kaa naye, nisisikie anasumbuka sumbuka. Au shule nimwachishe nini?
Mwacha some.
Aendelee kusoma, ndio vizuri, endelee kula hela zako.
Asante.
Ingia nani kwenye gari muende.
Aya, sawa sawa.
Wewe mbwa pita kule.
Na baba.
Fanya haraka. Kwa ndugu yangu. Faidi huko muenjoy. Pumbavu zenu mimi nishapata mahela. Yeah. Mimi kama mimi, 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 mimi kama mimi. Nishakuwa tajiri, sijui niwafuate na gari lao. Anko nipeni lifti. Twende wo. Oya twende wote. Ukiamka maskini mama unaamka tajiri. Twende. Ukilala masikini unaamka tajiri. We mwanga ni dadangu hapo, umetokeaje mpuzi? Umenichanganya. Nikajua madanga nitaka nianze kukuonga hapa hapa mbwa wewe.
Uremporeshi. Yaani hivi kweli kaka, wewe ndo unahusika kabisa kumbe na hii tukio la mtoto wako. Yaani unaamua kabisa kumuuza mwanao ukisa 20,000 kweli?
Wewe unayo. Ushi unaiona ni ndogo na unafikiri ningeipata wapi mimi hapa?
Kwa hiyo 20,000 na kutoa imani hadi unamuuza mwanao kabisa, naona unapokea 20,000 afu mwanao anaingia kwenye gari anaondoka na mtu kweli, afu unajua ni mwanafunzi yule pale.
Ana cha wanafunzi mbwa ule ni malaya.
Kaka, unachokifanya utakuja ukijutia. Yule bado ni mtoto mdogo sana. Sijategemea kama wewe unaweza ukafanya kile kitu cha kijinga pale, wakati wewe ndio baba wa yule mtoto, anatakiwa ukemee swala hilo, alafu bado unakuja unashangilia hapa hakoremba, hoya twende wote. Kweli una akili timamu kabisa. Ule mpoleka shi.
Oya twende wote, yani ule nafanya kama kawaida mimi. Wewe dadangu mwenyewe si unakumbuka enzi zako ulivyokuaga? Ulikuaga malaya mbwa wewe, yani ule kalisi akili zako.
Ule oko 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 nene.
Oko mpala nene nene, lakini hela nimepata. Oya twende wo wo, na sikupi mbwa wewe.
Na kola mpaka hela yako.
Hujaniomba ndio na kilemba chako, utakufa maskini hivyo hivyo. Tumia fursa mwehu, pumbavu zako. Oya twende wo wo wo, tukanywe pombe, tuondoke tukanywe pombe, acha ujinga.
Lilola kena makoti galyo. Na akili tena Josh nao. Utakuja kujutia. Endelea hivyo hivyo kupokea pesa za mtoto afu unazifurahia.
Wewe mpuzi, mbona mkuja wote tena?
Mimi mwenyewe sielewi.
Umeshachanganyisha magari.
Ah, hebu leta kwanza simu. Leta.
Wewe mpuzi, ukisikia yale mabomu Gongo la Mboto narudi tena ndo leo.
Jamani kuna nini?
Ah ah.
Yes, of course. Umekoseaje koseaje not? Wewe mtulieni. Wewe nani? Tulia kwanza. Tulieni. Unajua hapa kilichofanyika ni kwamba kuna vita maji maji.
Yeah.
Ngoja kwanza, mbona haraka?
Eh?
Ngojeni kwanza. Hapa kilichoharibika fresh.
Vipi lakini?
Ama nitaka mimi. Brigedia.
Mm.
Samahani, unajua hapa kilichotokea ni nini? Mshae kuona matreni yanagongana.
Mm.
Yaani treni limevuka kwenye reli yake imeenda kwenye reli ya mwenzie.
Mm.
Ndio.
Ndio kilichotokea leo. Mmegongana.
Tumegongana.
Mbwa nyinyi. Yaani kiufupi binti yangu anatembea na nyinyi wote.
Yaani ina maana hii mambo hii mwenyewe mnageuza kama vile kazi.
Kwa hiyo mzee, kazi yako ni kuchukua hela kwa wanaume kama hivi unamuuza mwanao, si ndio?
Sio nyie tu, mbona mpo wengi? Mkajifikiri nyie wawili? Ndo biashara waga naifanya na niingizia pesa mjini. Mbwa mimi, kama mlikuwa mna hiyo taarifa, wapuuzi nini, mpo timu.
Okay. Kaka, ile gari si yako kule.
Mm. Ile gari ni ya kwangu mzee.
Sasa mimi naomba huyu tumkamate msobe msobe, tumpeleke kwenye gari tukampake mafuta.
Mm.
Sasa kuna haja kunishika hivi mnipeleke?
Mimi mwenyewe kwanza napenda, twendeni.
Allah. Allah.
Ondokeni mkanipake mimi
Allah. Wewe unaenda wapi?
Wewe unaenda wapi?
kwenye gari.
Wewe vipi utakutania wewe?
Wewe mzee, toka kwa tunakalia bana.
Naenda.
Wewe mzee, wewe njoo bana.
Naenda kwa sababu napenda.
Wewe
Njoeni mnipake mafuta.
hatutaki.